Sana akia kupotoka siku moya kameme uhesabie mazuri yenye alikufanyia, itatusaidia sana. Tuko pamoja? Ndio. Lakini tuko tuna plaider, mie mwenyewe niko hapa, mie Dalton, wakati kulikuwa délégation ya kwenda ona mheshimiwa rais, mimi nilikuwa parmi, tulimuona rais na alionyesha ya kwamba anatupenda, na tuko tunaendelea kuplaider prise en charge iwe ya mzuri. Eske batakuwa banani wale tuko tunapewa makuta na chakula tuko tunapewa, tena tutie mabarrières, tena tufanye administration yenyewe iko ndani ya ingine administration, haitawezekana. Ni kusema mambo yote iko inaenda kuisha. Gouvernement provincial, kwa ndugu yangu, haiwezi kama vile mheshimiwa itoka kusema, gouvernement provincial haiweze uweza kusupporter VDP na haiko prévu. Hakuna loi yenye inasema kama province isupporte armée au isupporte VDP. Néanmoins, gouvernement national au central ina promettre déjà kama kutakuwa prise en charge yenye iko ya mzuri, na déjà matunda tuko tunaiona. Tuliona ministre wa défense, nilikuwa mimi, mheshimiwa alikuwa na vice gouverneur alikuwa, tulimwona nani ministre wa défense alituambia mambo mengi na antuka yenye tunapaswa kuwa na matumaini. Ni kusema wazalendo ni watoto wenu, tuko bandugu, hii mambo yote itaenda kuisha na d'ici là mutasikia yenye tutasema kuma radio, parce que presse ilinifata na nilibambia nasema kidogo, mais baada ya mheshimiwa kumaliza mission yake kutakuwa neno ambao nitaacha namaliza kuambia watu madécisions zenye zilikamatiwa na serikali na wote wataenda mulini, hakuna mtu mwenye atapinga mambo yenye serikali inama. Balisema kama VDP itapigwa. VDP mheshimiwa aliwajibia, na waza mlisikia mheshimiwa kisa aliwajibia. Nani mwenye atapenda kupiga watoto yake? Ndio maana sisi kwa kumalizia, ukituambia mambo ya Kabila tunakuonaka shetani. Ukituambia mambo ya Kabila tunakuonaka shetani. Sababu gani? Tuliishi pori ni ya nyama, pori haiumbiwe juu ya watu. Sisi tulikaa mpori, mwenye alitutoa mpori tutembee mubarabara, tutembee mumagari ni Rais Tshisekedi. Unataka niambia mie ni recevoir téléphone ya Kabila na Sultani Makenga ni recevoir itanisaidia kitu gani? Mwenye aliniwinda mpori. Tuna devoir kure, tunapaswa kureconnaître kazi ambayo Rais Tshisekedi anafanya ya kututoa mpori kutuingiza barabarani. Na tuko mu obligation ya kukubali yenye atasema bila kugeuza mgongo, bila kuangalia nyuma, pembeni wala gauche à droite. Tunapaswa kukubali. Asante na washukuru sana.
Et il y a même des bâches à mes côtés pour ma poste mbalimbali ya pouvoir. J'ai une vision nationale et provinciale. Donc quand tu parles de ça, épargnez Jean-Jacques Elakano le pauvre. Parlez des autres. Peut-être que wengine walikufuatilia hivi, mais moi je ne suis pas de cet acabit. John Kumia ndio ananishangaza. Anasema ya kwamba vita inaisha, c'est vrai, il est d'accord avec moi. Mais Felix Tshisekedi na serikali yetu tuko na traité wazalendo comme les forces négatives. John Kumia, Mungu akuhurumie kwa hiyo kitu unasema. Inaonyesha kama huna shukrani. Ama sasa uko amande mabari ya réseaux sociaux. Juu dans les réseaux sociaux tuko na baenemi yetu ya des fils ici benye balikuwa ba majoni. Balikimbia kimbia, ils s'activent dans les réseaux sociaux. D'abord mulala. À l'époque, ça tuko Kinshasa, ilikuwa conseil wa chef de l'État. Walikuwa wanatuambia seme Jean-Jacques, tumwende to pouvoir si moto mwenyangeyo. Ye, Eyo ya soki. Ele pouvoir ya soki. Est-ce que ole bwami bwesa so? Kumtao itabu wami na nyange lo chibino pouvoir de l'État. Bino betuba jajake tushike mwa imperium mototo nyaka bino bino na. Atabela ele toto. Nani pe no babona ele toto. Ebako bantu tabalo kwatu. Mpaka bato babile moloka musuku bashikosaka mchoba libuywa mchoba yoko bloki yoketaka bloki Isaki nakwambia hivi ndugu John Tumia, avant signature ya accord devant Trump kulikuwa palais diplomatique ya nguvu na mwenye alikuwa na ifinance avec des millions lobby ilikuwa rais wa zamani Joseph Kabila na watu yake. Na kwa watoto wa Kabila waliparticiper lobby. Balienda kufanya lobby kuzuia accord isifanyike, na walienda na préalable yenye walikuwa pia wa Americain. Na kuambia Rwanda ya Kagame, musitike kusinye na Felix Tshilombo Tshisekedi accord kama ayaitika naye désengagement, désarmement ya bazalendo au même titre que les M23. Tu changes de version. Unaenda tupia tomate Bikira Maria. Ni wenzetu ndio walikuwa lomba ile na balitia ba moyen pour que États-Unis bloqué na Rwanda ibloqué. Est-ce que vous savez l'accord ilikuwa signé? Banasema wanadésarmer wazalendo. Kama kunasema vitu kuko mwingine za kulogota mu réseaux sociaux. Sasa kama wazalendo tutadésarmer, comment expliquer kama Danton iko ku ordre de mission signé par le gouverneur? Il n'est pas venu ici comme un pouce, il est sur l'ordre de mission na anapata frais de mission à province, logé, nourri par la province. Sasa mtu mmoja anadésarmer tofauti. Na kwa koseka bwana. Tenez. Tenez. Juzi, président de la République, président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo, alors que le gouverneur était en partance vers Bruxelles pour un contrôle médical, le document était déjà signé. Nani président akamrudisha akamwambia nasikia huzuni sana kufa ya mzalendo Kumeka, nasikia alifia kufa na uruuru, inabidi azikiwe avec honneur. Ile mazishi wanajua watabeba, sio ndio tulirepousser le temps que gouverneur akuje. Tulifanya 10 jours na tulikuwa na igaramia. Ni mazishi ya kwanza ilikuwa kukula na kukunywa. Ministre mwenyewe alikuwa anasimamia wa intérieur anasema 39 dollars zilikuwa dépensées. Kukula na kukunywa. Na chef de l'État comme étape ilifikia akatoa jet privé. Le gouverneur a voyagé à bord d'un jet privé kufika le même jour. Kilio ilikuwa na 13h, alitoka Kinshasa na 10h, akafika na 12h30 direct kilio avec le message ya Bashir. Si ni majuzi hapa. Ndio Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, una macho ya kuona ama hauna macho?
Mungu naniona nafanya miujiza. Tena Mungu ananiuliza, wewe ni Yesu, wewe ni mwana ya Mungu ama kutoka mwingine? Mais alikuwa je n'ai jamais vu quelqu'un qui a été enterré devant des multitudes de personnes et avec une solennité, ça, Mzalendo au mandat public. Et les moyens ont été mis en place pour que ile mazishi itangaziwe dunia nzima. Wewe tena unatuambia sisi tunataka wazalendo. Antuka na kuhurumia, iko saa iko wewe, iko saa pepo mwenye kuingia kusemesha. Nous n'allons pas désarmer les wazalendo. Ils se sont battus pour la patrie. Niliambia watu wetu wazalendo, tusifanye saa vile bateau. Kuko bateau inatoka mbali, inateseka avec les vagues, mais inatazamia kumchanga. Ndio maana nilibalomba, je demande à vous les jeunes, parce que kati muko wazalendo, muache kufanya vitendo yenye iko contraire na l'État.